Guys, unajua kwamba sio kila celebrity au sio kila mtu maarufu ana ile star quality, ule ubora wa kuwa maarufu. Leo nimetaka kuzungumzia kuhusiana na who are the top 5 celebrities kutoka Tanzania ambao wana ile star quality au star look, star quality tuseme tu ubora wa kuwa star, wana qualify like 100% wana qualify kuwa star. Tuna watu ambao sio maarufu, they have pia star quality au wanasema star look, kwamba mtu fulani kama umewahi kukutana na hizi kwamba mtu fulani ana star look, kwamba ni mtu wa kawaida, he's unknown, lakini anakuwa na ule muonekano wa kisanii. So today I'm going to talk about the five au the top 5 Tanzania ambao wana ile star quality. Stay with me, my name is Wagala. So guys, according to Cambridge definition ya who is the star au star quality ni nini? So ni ule uwezo wa mtu kuonekana kwamba amefanikiwa sana au ni bora kuliko watu wengine. Na katika kuangalia star quality kuna vitu ambavyo huwa tunaangalia. Tunaangalia lifestyle, tunaangalia dressing, dressing code, the way mtu anavaa, lakini huwa tunaangalia gram squad, tunaangalia pia lifestyle inaweza ika include vitu kama magari yanayoendesha, safari zake nje ya nchi na vitu kama hivyo. The whole life ya huyu mtu anaihandle vipi. Kwa hiyo tunaangalia top 5 kwa Tanzania ambao wana hii star quality, kwamba wanaonekana ni bora sana kuliko watu wengine from their look, the way wana dress, lifestyle yao, gram squad na vitu vingine kama hivyo. So number one in my list ni Nandy. Nandy ni msanii kutoka Tanzania, East Africa, na kati ya wasanii wakubwa Tanzania wa kike hauwezi kuacha kumtaja Nandy. Na Nandy ana historia kubwa kidogo kwenye mziki wake, lakini tunachojua kwamba Nandy ni msanii aliyetokea pale Tanzania House of Talents, THT, na amewahi kushiriki mashindano kadhaa ya kutafuta vipaji vya muziki. So Nandy from the start, kwamba tangu anaanza career yake ya muziki amekuwa the way anavyojichukua. Unajua kuna ile ambavyo mtu unatembea, you walk like a star, the way ambavyo maisha yako unayafanya, the way unavaa, lifestyle yako. Ukimwangalia Nandy anavyotembea na bodyguards au kwenye safari zake utamuona hata kama ni just for show kwamba kuna picha ambazo anaonekana yuko na bodyguards, yuko kwenye private jets, fancy cars, yani gram squad na vitu vingine kama hivyo. Nandy ni kati ya celebrities au wanamuziki kibongobongo ambao wako top tunapozungumzia ile star quality. Anajicarry kama star. Kwa hiyo kwa wanamuziki au celebrities wa kike kwa Tanzania, Nandy anashika, yuko pale. Another person in my list, this is according to my views, ni Diamondplatnumz. Diamondplatnumz katika wasanii au celebrities wa kiume yuko pale, yuko juu. The way anavyo dress, ukiangalia Diamondplatnumz lifestyle yake, familia yake, the way they carry themselves, unaona kabisa kwamba they deserve to be called superstars au stars. Hata kwenye safari zake unaona anaweza aka-include misafara ya hapa na pale, magari mengi, fancy cars, aka include bodyguards na vitu vingine kama hivyo, private jets. Nadhani ni moja kati ya reasons ambazo producers wa Young Famous and Africans walimuona kati ya wasanii wa East Africa wamchukue Diamondplatnumz. It's because the way anavyojicarry yeye mwenyewe, not on social tu, lakini popote utakapokutana na Diamond lazima ujue kwamba Diamondplatnumz kapita sehemu fulani. So the way he carries himself, he carries himself as a star. So this is the second in my list, Diamondplatnumz. He deserves to be called a star. He deserves to be called a superstar. Mwingine katika listi yangu ya celebrities kutoka Tanzania ambao they carry themselves as stars au wana star quality ni Harmonize Tanzania. Harmonize Tanzania naweza kusema ni mtoto wa Diamond kwa sababu ametokea WCB Wasafi, lakini Harmonize Tanzania ni kama amechukua baadhi ya vitu kutoka kwa baba yake mlezi, na maana Diamondplatnumz, kwa sababu Diamond ndo alimtoa Harmonize Tanzania. The way anaishi maisha yake ni kistar, hairstyles, ukiangalia the cars, the girls, everything about Harmonize Tanzania ni inashabihiana na mambo ya ustar, kwamba ana ile star quality, anajibeba kama star. Huwezi kumkuta Harmonize Tanzania tu anajipuyangia tu na nini. Of course, kati ya vitu ambavyo sijamuona navyo sana Harmonize Tanzania ni swala la private jets na vitu kama hivyo. Sijaona sana kwenye maisha yake, lakini the fancy cars, style yake ya mavazi, the way he carries himself with bodyguards na vitu kama hivyo, yani he deserves to be called a superstar. He deserves to be where he is right now kwa sababu ya jinsi anavyojibeba kama star. Na nikwambie kitu, katika showbiz industry, unaweza ukawa haujafanikiwa sana kimziki au kwenye tasnia yoyote uliyopo, lakini the way just you carry yourself, the way unavaa, the way unajua wanasema fake it until you make it, the way una fake this, yani ukijua hivi ndivyo mastaa wanavyoishi na ukaanza kuishi kama mastaa wanavyotakiwa kuishi, unaweza ukajikuta unapata a lot of deals kwa sababu unaonekana kwamba you have that star quality. So Harmonize Tanzania ni namba 3 katika listi yangu. Mtu mwingine ambaye ana star quality ni D Voice. Naweza kusema kwa nini D Voice? D Voice ni msanii kutoka WCB Wasafi pia tena, lakini hajafika pale ambapo unaweza kusema this person kwamba ni yeah, ana kila kitu kwenye star, ile stardom, lakini ukiangalia muonekano wake D Voice, nimeona juzi kwenye Trace Music Awards the way alivyo dress, yani unasema gosh, huyu tu hajafika ile sehemu ambayo anatakiwa kufika, lakini he is a star, he is a superstar. The way he carries himself, unaona kwamba bwana dogo anaenda vizuri, kwamba inawezekana hana hizo fancy cars, hana bodyguards wa kutosha, glam squad ya kutosha, lakini the way he carries himself, angalia tu popote alipo D Voice, utaona kweli this kid is being built to be a superstar. Kwa hiyo D Voice ni kati ya wasanii wengine wa Tanzania ambao wanaonekana au wanamuonekana. The last person in my list ni Juma Jux, kati ya top 5 wa Tanzania ambao wana star look ni Juma Jux. Hebu angalia Juma Jux from the way he dresses, the way anavyojichukulia, yani anywhere you go alafu ukamkuta Juma Jux, you know that this person. Na hata kama haujui kwamba huyu ni mwanamuziki ni nini, ukikutana naye tu pap, Juma Jux huyu hapa, lazima ujue kwamba this person might be a star kwa sababu ya dressing code yake, lakini pia the way anavyo jichukulia. Hana sana, sijamwona Juma Jux kama ana mambo ya bodyguards sana na glam squad za kutosha, lakini this guy bwana ana hiyo tu star quality. Ukimwangalia tunajua bwana, this is a star. Inawezekana hajafika pale kwenye peak, lakini Juma Jux, he is a star. He was built to be a star. So that's it for today from me, and ciao guys, until next time.